Wasifu mfupi wa mpendwa wetu Rosemary Octavia Victoria Nyerere, aliyejulikana kwa wengi Rosemary Huria Nyerere. Rosemary ni mtoto wa Mama Maria hapa duniani, lakini ni mtoto wa Mama Maria aliyempenda Mama Bikira Maria mbinguni. Mpendwa wetu, mama yetu Rosemary Octavia Victoria Nyerere alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 1961 akiwa ni mtoto wa saba kati ya watoto wa uzao wa baba yetu mpendwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mama yetu mpendwa Bi Maria Magige. Mama yetu mpendwa na dada yetu Rosemary Octavia Nyerere alibatizwa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1961 katika parokia Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, chini ya wasimamizi Sir Clemens Kahama na Victoria. Baadaye mwaka 1969 alipokea komunio takatifu katika kanisa la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Dada yetu, mama yetu mpendwa Rosemary Octavia Victoria Nyerere alifunga ndoa takatifu na Bwana David Mwamakula ambaye kwa sasa ni marehemu tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1994 katika kanisa la Bikira Maria Mama wa Damu Azizi kijijini Butiama. Familia. Katika uhai wake dada yetu alijaliwa baraka ya Mwenyezi Mungu kupata watoto watano, wanne wakiwa ni wa kike ambao ni Monica Eno, Regina Bumi, Nicole Uri na Maria Teresa, na mtoto mmoja wa kiume ambaye ni mtoto wa nne katika uzao wake, Louis Frederick. Baadaye alipata wajukuu watatu ambao ni Maria Messi, Chancellor na Leandra. Elimu ambayo nitaongea kwa ufupi kwa sababu mwenyewe angeweza kuyaandika yaliyo mengi. Alipata elimu ya msingi kati ya mwaka 1966 hadi mwaka 1973 katika shule za Mtakatifu Josefu ambayo baadaye iliitwa Forodhani na shule ya Bunge. Mwaka 1974 hadi 77 alipata elimu yake ya sekondari O-level katika shule ya Weruweru Sekondari. 1978 hadi 1980 alipata elimu yake ya sekondari ya juu A-level katika shule ya Korogwe High School. Baadaye mwaka 1986 hadi mwaka 1989 alijiunga na chuo kikuu cha Mzumbe akisoma Advanced Diploma in Certified Accountants ambayo alipata first class na kupewa zawadi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hicho, Ndugu Ali Hassani Mwinyi. Mwaka 1999 alijiunga katika chuo cha Strathclyde University ambacho kiko Glasgow huko Scotland kwa kupata Master's Degree in Finance. Kazi. Mpendwa wetu dada yetu Rosemary alihudumu sehemu mbalimbali. Mwaka 1991 ni mhadhiri part-time lecturer katika chuo cha usimamizi wa fedha kijulikanacho kama IFM. Mwaka 1989 hadi mwaka 1991 Alikuwa ni tutorial assistant kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM, kwa maana alipanda kutoka tutorial assistant then akaenda kuwa lecturer ya Muungano wa Tanzania katika Bunge la 8 kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilikuwa chini ya mama yetu Mama Makinda. Mchango wa dada yetu katika jamii. Dada yetu amekuwa na mchango katika maeneo mbalimbali kama tulivyosikia hata kutoka kwenye jumuiya. Kikanisa, dada yetu Rosemary alikuwa ni mmoja kati ya waamini walei waliojiunga utawa wa tatu wa Franciscan, akijilenga zaidi katika kuhudumia na kuwapa moyo wagonjwa na wasiojiweza. Lakini pia alikuwa ni mmoja na nguzo kati ya wataalamu wa kutafsiri maandiko mbalimbali ya kanisa na maandiko binafsi, akiwa amefuata njia aliyokuwa anafanya baba kutafsiri maandiko.